Poshy ni mwanamke mzuri, ameumbika, ana sura nzuri. Mimi ninavyoona hawafananagi. Kwa mimi ninavyoona, Poshy atakuwa aliona kaeka video, akaona ule mshinde ndiye akaona ngoja nikatesti mitambo.
Mimi nataka niongezee kitu. Tumeona kuna vitu vinatokea kwenye mtandao wa kijamii. Wewe pia ni mpenzi wa kuingia sana kwenye mitandao na kuangalia nini kinachoendelea. Majuzi kama sikosei, kuna moja ya video ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ikisikika sauti za watu wawili, Poshy pamoja na Harmonize. Wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa
Mimi nimeshawaona Poshy na Harmonize zaidi ya mara tatu.
Ni kweli wapo kwenye mahusiano?
Naona kwa namna walivyokuwa karibu, pale kuna mzagamuo unaendelea.
Okay.
Nimewaona mara nyingi wakiwa wako pamoja sehemu tofauti tofauti, siwezi kusema ni wapi, maana kuna ukisitaja hizo maeneo mengine unaweza kuta labda yanakuwa kwao hawajisikii vizuri, lakini nimemuona Harmonize na Poshy wakiwa pamoja, na hii sio tabia nzuri. Kama wewe kweli Poshy alikuwa ni mpenzi wa DJ wa Harmonize, ukaenda kumnyang'anya bosi, unaenda kunyang'anya ma DJ, hiyo sio nzuri. Labda kama nyie mnaona ni nzuri, sio nzuri. Na ndio maana umeona Diamond ajichukulia zake Zuchu ambaye alikuwa hana mtu. Umeelewa vizuri? Zuchu alikuwa amejitulia, hana mtu na ametulia mpaka leo ametulia. Sasa Harmonize anatakiwa kujifunza kitu kimoja. Ukimnyang'anya DJ kama vile, na wewe ujiandae kunyang'anywa, kwa sababu Poshy ni mwanamke mzuri, ameumbika, ana sura nzuri, ana figa nzuri. Je, hizo hela za kuendelea kumuhendo Harmonize atakuwa nazo? Awe na hela za kumuhendo Poshy, awe na hela za kuhendo mziki wake. So hiyo nimemwachia yeye mwenyewe Harmonize.
Unahisi Poshy atakuwa amefuata nini kwa Harmonize? Kwa sababu alikuwa na DJ wa Harmonize.
Unaweza kukuta labda na Poshy naye alionaga kaeka video ka Harmonize, akaona mshinde nde, akaona ngoja na mimi nikasikilizie nikaone raha ya dunia. Hiyo moja. Mbili, mafanikio ambayo waliyapata watu ambao ni ma ex wa Harmonize kwa sasa hivi. Kimuona Kajala alipokuwa na Harmonize, alishine, alikuwa kwenye nafasi ya juu kabisa, alipata marriage na nini. Wala Poshy labda sasa hivi labda na clown, hata kupanda kwenye marriage, kuona Poshy 1, Poshy make Harmonize akawie hela zake waga anajizagamua zake. So unaweza kukuta akajipatia walao angalau. Lakini cha tatu unaweza kukuta ni mapenzi. Unaweza kukuta Poshy kampenda Harmonize kwa sababu Harmonize ni mmoja watu kati ya watu ambao mabinti wanaenda kujimimina sana pale. So unaweza kukuta amempenda. Umeona bana. So hatuwezi kujua, lakini mimi nahisi zaidi Poshy atakuwa aliona kaeka video, akaona ule mshinde ndiye akaona ngoja nikatesti mitambo.
Unawaambiaje watu ambao wako na urafiki wa karibu sana na Harmonize ikiwemo wewe mwenyewe kutokana na hiki ambacho kimetokea?
Kuhusiana na mapenzi yake ya mapya?
Kuiba mpenzi wa
Mimi nadhani Harmonize sasa ajitahidi apate mtoto mwingine, maana yake kuwa na ule mtoto mwingine ambaye mimi ninavyoona hawafananagi. Kwa mimi ninavyoona.
yule Zoo.
Sionagi kama wanafanana.
Kwamba Harmonize ni mkubwa.
Naona kama ni sasa atakia apate mwingine ambaye atafanana naye vile vile mpaka ufupi na nini, weusi na manduindui, yani awe na vitu vile vile. Apate mtoto mwingine ambaye hata kama akiwa wa kiume itakuwa ni vizuri kwa Poshy. Akipata wa kike pia itakuwa vizuri, kwa sababu mtoto akaipata shape ya Poshy, hiyo nayo itakuwa ni hatari, itakuwa ni lokole part 2.
Itakuwa shida. Itakuwa ni?
Nadhani umeshanipata hapo kiongozi wangu.
Sawa. Naomba nimalizie.
Kwa kumalizia Baba Levo pia, hivi Lava Lava amemlipa kiasi gani Doto Magari kwa sababu amerudi akawa amenyamaza, shughuli ikawa imeisha?
Mimi sidhani kama Doto Magari anaweza kulipa chochote. Doto Magari anatakiwa ashangilie hichi ambacho kinaendelea. Sababu Doto Magari tumemfundisha kazi na ana grow up. Mimi nafurahia anavyo grow up. Sasa hivi nadhani atakuwa amepanga hata chumba na sebule, anapanda. Huwezi kumbeza Doto Magari, na hapa ipo. Anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi namsupport kwa chochote, na kama kuna sehemu ambayo naona anaweza kufit kufanya kazi, tutampa kazi afanye apate riziki, kwa sababu anaongea na Watanzania wanampenda Doto Magari. Umeelewa vizuri? So kwa mimi ninavyoona wasanii wamempush, msemo wake umeenda. Sisi tushatoa misemo. Maana anaweza kusema mimi ndo natoa msemo, sisi tushatoa misemo mingi na ikawa na nguvu. Kwa mfano Mzagamuo, umeona hata mabantu wameimba sikizia ninapozagamua, elele, tumeshatoa usinifokee, tumetoa misemo mingi sana huko nyuma na ikaenda. So yeye hii ni kwake ni jipya. Ndio msemo wake wa kwanza unaondoka na ni mzuri. Na hapa ipo nice. Aendelee kujituma, atafikia level. Akihitajika ataitwa kama anavyosema. Maana kuna watu wamesema hajaitwa kwenye kamati ya hamasa. Akihitajika Ataitwa. Umeelewa vizuri? Bado level yake ni ya chini sana. Akihitajika ataitwa, lakini akipata nafasi ya kumuona waziri amuombe ili amuongeze kwenye hamasa, tukahamasishe ili timu yetu ya taifa iweze kupata michango zaidi. Nice.
Baba Levo, juzi kulikuwa video ambayo inamuonyesha Diamond yuko na Jux nyumbani kwake anapokea zawadi ya nguo. Maneno ambayo alikuwa anazungumza ni kwamba anaenda kushoot video na Jay Melody. Lakini comments zikawa nyingi kwamba hii inatokeaga mara kadhaa kwamba imewahi kwa Marioo akasema anaenda kushoot naye ngoma, lakini ikawa kimya, kwamba wanasema huwa anawahofia vijana, anafanya nao lakini anawahofia. Wewe ni mtu wake wa karibu.
Diamond hawezi kumhofia Jay Melody. Jay Melody ni msanii, bado ni msanii mdogo sana kwa Diamond Platnumz, na Jay Melody kufanya kazi na Diamond Platnumz, faida iko kwake zaidi kuliko kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond kwanza kurudi kwa Jay Melody ni kwamba ameshuka kuja kuvuta watu waliopo chini. Diamond sasa hivi focus yake anatakiwa Chris Brown au sio bwana, wakina Jay-Z, Beyonce, nani. Kurudi kwa kina Jay Melody huku ni kujaribu kuinyanyua Bongo Flava. Sasa mtu anayenyanyua Bongo Flava tena mnasema eti ndo anamuhofia tena. Ah jamani, Diamond hawezi kumhofia Jay Melody. Umeelewa? Jay Melody ni msanii ana talent, lakini kila mkimwangalia Jay Melody hajafikia kwenye mafanikio ambayo hata ambayo anayo Rayvanny. Hajafikia kwenye mafanikio ambayo anayo hata Harmonize. Kwa hiyo ni vyema mvute na yeye aweze kupata riski. Umeelewa vizuri? So imekaa hivyo. Ngoma na Marioo, Diamond na Marioo washafanya ngoma, haijatoka. Nadhani kulikuwa na maneno maneno pale ya Marioo aliongeaga katikati hapo, nadhani ikaharibu ile mood. Umeona bana? So kwa mimi kwa Diamond Platnumz naona anachokifanya ni kuisaidia sanaa yetu ya Bongo Flava. Tumsupport, tumuheshimu na tumpe heshima yake Diamond Platnumz.
Sawa, Baba Levo, mimi naomba nikupe hili la mwisho. Unawaambia nini dada zetu? Tumeona wako studio pamoja, tumemwona Zuchu, tumemwona Nandy pamoja, even though kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi hawako sawa. Unawaambia nini kwenye hii ambao wanaenda kutuandalia sasa hivi?
Zuchu na Nandy kivyovyote vile wataendelea kuwa wapinzani, lakini upinzani wa kibiashara, sio ugomvi, sio nini, kwa sababu hawa ndio mabinti ambao ni magiant wa muziki wa Bongo Flava kupitia wanawake, au sio bana? So wataendelea kuwa wapinzani kimziki, lakini hawapasi kuwa na chuki, hawapasi kuchukiana kiasi kwamba cha kutaka hata kumalizana, hapana. So kwa mfano ukiangalia kati ya Nandy na Zuchu, unagundua Zuchu ana hela kuliko Nandy. Na hiyo sasa huo ndio utata unaanziaga hapo. Ukizungumza mara hey, ni kwa sababu Zuchu sehemu alipoegemea ni kwa tajiri mkubwa sana. Nandy ameegemea kwa Billnass. Wewe Billnass unaona hizo hela anazo. Umeona bana? Sasa ukiangalia alipoegemea Zuchu ni sehemu ambapo anaweza akatekenya asubuhi mchana akapewa hata milioni 300 400. Kwa Billnass huku Nandy akitekenya sana labda milioni 30 20, na hiyo ugomvi utakuwa ni mkubwa. Kwa sababu Nenga ni mmoja kati ya watu ambao wana haso, anajuzia zake simu pale Nengatronic, na faida ya simu tunajua. Si album tunauza simu, tunajua faida ya simu jinsi ilivyo. Ukitoa milioni 100 ukampa mpenzi wako kwenye simu, ujue unatakiwa uuze simu container 2 ili kurudisha hiyo milioni 100. Sasa ataitoa wapi? Bwana, mimi nashukuru sana bwana. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.